Jamani, hatari kweli kweli.
Umeona eh?
Naambiwa mkamilifu hakuna.
Hata siku moja hakuna bwana we, asikwambie mtu, hakuna hata mmoja, hakuna.
Na kama yupo hebu na ajitokeze. Tunaweza tukaweka dau humu ndani. Aliyekamilika hasa na ajitokeze. Wanachapuo tu tunaweka dau tena nene.
Mhm.
Utuambie mimi nimekamilika.
Kweli eh? Hakuna.
Alafu hapo hapo tunakwambia wala twendi mbali, naambia
Ah, asochogo anakomo, tusichekane jamani.
Kabisa.
Mm.
Hatari kweli kweli. Anakwambia mi siogopi kuelekezwa.
Ehe.
Kinachoniudhi mimi ni kupakazwa yaso yangu.
Huo ndio uungwana unaotakiwa.
Na bibie Fatma.
Mtu umekosea, unamuita mwenzako kiustaarabu, unamfahamisha.
Na bibie Fatma Isa anakwambia aka, mbona mimi ni mstaarabu?
Mm.
Kabisa.
Sana tu.
Nimekosea niite.
Ehe.
Niambie umekosea wapi?
Na anakubalia, yani anakubali kwa sababu anajijua yeye hajakamilika.
Kabisa kabisa.
Mhm.
Jamani, asokasoro hakuna, na yule aliyeumbwa na muweza, na sote tumeumbwa na muweza. Kwa hiyo asokasoro dunia hii utamtafuta Maka na Madina, mashariki na magharibi, kusi na kaskazi, Ulaya na Uarabuni huko kote, lakini humpati.
Mhm. Kusini na kaskazini, lakini humpati hata siku moja. Mhm.
Ni mkono wa dhahabu leo anatuambia, ametupa mawaidha.
Humpati
Kuna nyimbo jamani, ni mawaidha.
kabisa.
Asante, salute,
Funzo manake unajifunza.
salute kwake.
Mhm.
Mkono wa dhahabu unaoleta maajabu, tuko nao humu ndani, tutaenda nao sambamba kabisa.
Mm.
Aso kasoro hakuna. Hebu kwanza nimsikie yeye mwenyewe. Hii vipi? Wewe mwenyewe umelala nayo, umeamua hapa hapa hichi kitu?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ah, mashallah.
Mashallah, alhamdulillah.
Fatuma Issa ana historia katika kisiwa cha Zanzibar, na nyimbo hizi mara nyingi za Fatuma Issa zinakuwa na ujumbe mzito.
Kabisa kabisa.
Ni nyimbo ambayo sasa hivi imetokea kupendwa kwa yule ambaye anatazama Chapuo, yule ambaye anasikiliza Chapuo. Katika jamii naamini kuna vitu vitakuwa vimemgusa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwanza leo nianze nayo hii.
Nzuri.
Lakini pia niliwamisi muda mrefu sana.
Kabisa.
Na nimependa leo kuwaona tena, lakini pia nimefurahi kusikia hilo neno la mkono wa dhahabu.
Jamani.
Nikasema labda itakuwa tayari
Chapo.
Chapuo.
ushasahau.
Ehe.
Siwezi kusahau au sahauliki. Mkono wa dhahabu.
Tumshukuru sana kijana wetu DJ Flash, DJ Sashi.
DJ Sash.
DJ Sash.
Mkono wa nini ulikuwa unamuita yule?
Mkono wa mtaalamu.
Kona mtaalamu.
Mkono wa mtaalamu. Alikuwa anafanya vizuri, ameenda vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo na sisi ambao tulienda likizo siku mbili tatu,
Na
Mhm.
tushukuru kidogo, si haba, tumerudi kidogo tumepungua pungua, lakini mambo mazuri, tuko pamoja
Kabisa.
Utajaa.
Lakini umependeza.
kama kawaida.
Eh.
Kawaida yangu.
Kama kawaida yako.
Asante.
Kisha nimeona kitu kule DJ nini kule kwenye headphone. Ah, DJ Baba naangalia na ya kwangu. Ah.
DJ, sio DJ Baba.
Ah.
Hii ni jina la headphone.
Kama JJ Beats. Okay.
Headphone za kisasa hizi.
Ah, okay. Ah.
Sio zile headphone za kubahatisha bahatisha headphone.
Niliona kama bite kumbe beat.
Beats.
Na mimi ndo nilidhani bite.
Nendana na hiyo beats.
Iko vizuri. Umejipanga si kitoto. Jamani, mkono wa dhahabu tupo nao humu ndani, tutaenda nao hadi saa 6 kamili za mchana, lakini ndio tupo nao.
Kabisa.
Mhm.
Kama kawaida yetu, haujawahi kukosea. Tunaamini tutaenda sambamba. Sisi leo tumefurahi sana.
Kabisa.
Je, baba, tumefurahi sana
Furaha ndio jambo la msingi. Mhm.
Najua.
kabisa kabisa, maana sijui semeje.
Najua.
Mpaka nyoyo anaziona zilivyokuwa na furaha.
Yaani tumefurahi ile mbaya, na tunaamini sio furaha yetu sisi, sisi ni watatu, tunawakilisha pia walio wengi. Tunaamini kwamba hata na wao wamefurahi.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo karibu tena siku mbili tatu iweze kidogo, lakini mapumziko.
Asante. Mapumziko muhimu. Unajua katika kufanya kazi lazima upate katika mwaka mzima upate siku upumzike.
Kweli.
Kwa hiyo mapumziko muhimu, si haba, alhamdulillah.
Kabisa. Ila kijana wako umepointi pale ulioniletea.
Anashukuru kidogo.
Umetuletea umepoint. Asante sana. Jamani, ni Chapuo leo tumefungua hivyo na wimbo wetu ambao una mawaidha ndani yake. Ndugu yangu, usijigambe huko, usiringe chochote wewe unachotaka kufanya, basi jua kwamba hujakamilika. Asokasoro ni mmoja tu muweza, lakini wewe mwenzangu usijipe ujabari, usijipe kiburi ndugu yangu.
Kabisa.
Mwisho wa siku sote tunaenda nyanda moja tu.
Kabisa.
Usijitambe.
Mhm.
Ukaona wenzako hawafai, wenzako wana nini, lakini Hebu mkumbuke kwamba wewe umeumbwa na aliyekuumba anaweza akakuwekea kasoro muda wowote.
Na mwenyekiti, nikwambie hii kasoro ni Mungu, sio labda pengine mtu ameondoka tu duniani.
Kabisa.
Ndio.
Hapana, hata tunavyotembea ukajiona labda umetimia, unaendesha
Kabisa.
Ndio, ndio.
gari mzima, hujafa, hujaumbika.
Hujaumbika.
Umenifahamu? Kwa hiyo kuna walemavu, kuna wale watu wa kawaida wenye mahitaji maalum, tusipende kuwabeza kwa sababu sote ni walemavu watarajiwa.
Naam. Kabisa. Walemavu watarajiwa.
Kwa hiyo inachukua ujumbe mzito sana.
Mkubwa, mzito.
Leo nina vitu hapa.
Yaani hivi ulivyoanza tu nimetetemeka nikasema
Chapuo, vitu tunavyo na tunatamba navyo.
Vitu vipo, vitu vipo.
vitu vipo.
Mhm.
Jamani, ni Chapuo, siku nzuri kabisa. Bado tunaendelea kusema Happy New Year kwa sababu tupo katika mwaka mpya kabisa
Bado tunaendelea.
Na kweli tumeachana mwaka jana eh?
2026. Umeona?
Tumeonana mwaka mpya.
Mwaka mzima sisi na mtaalamu wetu humu ndani, mwaka mzima tumeachana, tumekuja kukutana mwaka 2026, lakini tumeonana, tuseme alhamdulillah, maana kuna
Kabisa.
Kabisa.
wengine walitamani kuonana katika mwaka huu mpya, lakini haikuwezekana. Sisi tumeonana na DJ baba wetu DJ Father yupo hapa, mwenyewe anakwambia kwenye mashine hakiharibiki kitu.
Kabisa.
Tunaamini tutaenda naye sambamba. Tumefurahi humu ndani na tunaendelea kusambaziana furaha na yule ambaye anatutegea sikio na tuangalia live kupitia ZBC TV, lakini ZBC Radio na katika mitandao yetu ya kijamii YouTube tunapatikana duniani kote. We fungua tu ZBC Live basi unatupata katika YouTube hivi sasa. Chapuo inarindima kama kawaida yake, dakika zetu na spidi zetu 120 zile zile. Ukiwa unaenda hobela hobela, msobe msobe njiani, sisi tunakuweka pembeni, tunakwambia saa 6 kamili tutakunyanyua, lakini kwa sasa hebu kalechi kaa na sisi hapa ili uweze kupata habari motomoto, lakini tutakuelimisha, tutakuburudisha kama kawaida yetu. Sisi huwa tuna furaha na tutacheza kwa pamoja, kwa sababu wataalamu na wale wenye mikono yao ya dhahabu basi wamo humu ndani. Kwa hiyo tutaendelea kucheza na kutabasamu na kufurahi kwa pamoja. Siku nzuri kabisa ya Jumatatu, tumeanza Jumatatu mwanana katika zile siku zake 5. Leo tumeanza hapa tukiwa tuna tarehe ya 5 ya Januari 2026. Tunaamini siku 5 hizi ndani ya mwaka mpya, basi katika yale malengo yako anza sasa, usisubiri kesho kwa sababu hujui kesho itakuwaje.
Kabisa.
Ukianza sasa inapendeza.
Mhm.
Ukisema mimi nasubiri kesho, bado umelala ndugu yangu, utapoteza. Kwa hiyo usipoteze kwa kusubiri au kumsubiri fulani, wewe mwenyewe uthubutu wako tu. Mimi nikwambie usiondoke, 6 kamili nitakwambia bye bye. Naitwa Amina binti Mchezo, nipo hapa lakini tupo na timu ambayo imekamilika. Tupo watu 4 kama milioni 4, tunafanya yetu kwa raha zetu. Yote utayapata Mikasa Uswahilini, lakini ipi kali, mkono wa dhahabu upo pale kama kawaida yake, utatupa vitu mwanana kabisa. Mwanamke jasiri humu ndani tunaye mtu wa nguvu, tutakuja naye hapa, tutazungumza naye kwa pamoja, lakini kama kawaida tukizungumza sana, tukicheza sana, kupikiwa muhimu.
Mhm.
Lazima tule ndugu yangu, tutapikiwa hapa na mapishi yale ambayo wewe mwenyewe huwa surprise huko nyumbani.
Lazima. Mm.
Utajua leo wapishi wetu wametuandalia kitu gani, lakini watu wamezaliwa tarehe kama ya leo, mwaka mpya mpya kabisa, basi tutashare nao kwa pamoja, tutafurahi nao kwa pamoja. Kikubwa zaidi si tunakwambia shiriki pamoja nasi kupitia 0778365656 na 0658249022. Tutazungumza kwa pamoja kupitia nambari zetu hizo kwa kupiga simu, lakini pia kwa kutuma ujumbe mfupi. Jamani, karibuni mdau wetu muhimu mwanachapuo, popote pale ulipo. Saloti madereva wote ambao wametuchunia na kuwapa burudani na furaha abiria ambao hivi sasa wanasafiri kuelekea sehemu mbalimbali, Fuoni, Jitimai huko Bububu, Mtoni pale kwa mtaalam mkono wa dhahabu, mitaa yake ile.
Mhm. Kiembe samaki.
Basi tunaamini watu wapo wanatutegea sikio. Karibuni jamani,
Ni takriban siku mbili, naamini walizimisi sauti, walimisi pia hii timu Chapuo, lakini leo ni Jumatatu tukianza vyema siku ya kwanza kwenye wiki, na sio kama ndo Chapuo ya kwanza. Hii Chapuo inaendelea tu na Chapuo kila siku inakuwa ina mambo yake mbalimbali, kukufunza wewe, kukuelimisha wewe, bila kusahau kukutoa stress, kukupa raha, kukupa burudani. Na DJ Faza yumo humo, mkono wa dhahabu, na amini kwenye ipi kali leo tutaserebuka kweli kweli. Mimi ni DIDA mama yake na Hassan, ukiniita DAIDA, mimi nikwambie karibu 6 kamili, dakika ni zile zile 120, hatujapata taarifa kuwa zimeongezeka.
wala zimepungua.
Zikiongezeka tutakutaarifu. Naamini wewe ukituma ujumbe mfupi, ukituma WhatsApp, ukituma comment yako kupitia mitandao yetu ya kijamii Sisi ZBC tupo kule ambapo wewe upo. Naamini utakuwa nasi hadi pale 6 kamili za mchana, si tukikwambia kwa heri kwa kuandaa ya kesho, maana ya mambo yanaandaliwa kama chakula kabla ya kupikwa kinaandaliwa. Kwa na chapuo hii kawaida yake hii inaandaliwa, watu wanakaa wanaumiza vichwa
Kabisa.
kipi kiwe kipi na kipi kiwe kile.
Umeona eh? Haya, ikiwa Hadija anamalizia hivyo na ikiwa tunaendelea na chapuo, tukumbushane tu kwamba bado shamra shamra za miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yanaendelea na miradi mbalimbali inafunguliwa. Mimi naitwa Shahamadi, ndio jina halisi nilokuwa na wazazi wangu baada tu ya kuzaliwa, lakini ukiniita mama mipango hujakosea, mwenye mipango yangu mjini. Haijalishi unakujaje, ukija kwa kheri na kupokea mikono miwili. Kwa sababu maisha yote kheri ndo tunazozitaka, tunazozipenda, lakini ukija kwa shari mwaka huu 2026 jamani, usije kwa shari. Sitaki na sipendi kabisa. Lakini kabla ya kumpisha DJ Father niseme kitu kimoja tu. Katika maisha tujaribu kudhibiti ndimi zetu. Tukitumia vizuri ndimi zetu tutaishi vizuri na waja. Lakini tukitumia vibaya ndio chanzo kikuu cha matatizo. Sio kila jambo tunaloliona na kila jambo tunalolisikia tulizungumze. Tusijaribu kutafuta kiki kupitia mgongo wa Amina, Hadija, Asha, DJ Faza, si ndio? Tafuta kiki kwa umaarufu wako, lakini si kwa umaarufu wa mtu. Unajitengenezea kitu, lakini mwisho wa siku ujue kwamba unaharibu kabisa. Jamani, tusiharibiane, tudhibiti ndimi zetu vizuri. Naomba kumalizia hapo kwa muda huu.
Ni jambo zuri sana, ni kweli kabisa. Lakini pia niseme kitu kikubwa, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku kama hii leo. Kila kitu kinaumbwa na Mwenyezi Mungu na mitihani mara nyingi inaletwa na Mungu. Wakati mwingine unaweza kukuta mtihani bila mwenyewe kuutarajia.
Kweli
kabisa.
Mimi langu jina naitwa DJ Faza, lakini ndani ya wiki hii katika shamra shamra za mapinduzi ilianza vizuri ukaenda haraka haraka. Mapinduzi ya Zanzibar yananogeshwa na ladha za soka pamoja na miradi mbalimbali.
kabisa.
Mimi niwapongeze sana watu wangu wa Uzi. Amina mchezo Uzi, mimi nimekwenda kule nikasema nikae wiki mbili, lakini hatimaye nilikaa wiki moja, na pale tulipita kwa kidao mwaka 2014, umenifahamu. Na wakati nakwenda kule nilikuwa lengo langu wakati ule nilikuwa na uchu sana na pweza katika kisiwa ambacho kina pweza wengi, basi kule maeneo
Ndio
Uzi.
ya Uzi. Sasa jana nilipoona ule mradi wa lile daraja linafunguliwa, nikapata taswira kwamba sikufikiria kwamba pale kunaweza kupita gari maisha yote,
kabisa.
Kabisa.
umenifahamu eh? Na nilikaa kule, Amina mchezo nisema ka wiki, nilikula pweza wale siku tatu tu nikatafuta mjini, ushajua maana yake nini eh?
We
Na kule uzuri wa Uzi,
hatari,
Hatari kweli kweli.
ukiingia tu mgeni unajulikana we mgeni
Kabisa, ndo kawaida ya visiwa.
Ndio.
Umenifahamu eh? Ukiingia tu unajulikana wewe mgeni, na mgeni watu wanakuchunga kwa sababu kule ugari kidogo, mboga nyingi.
mgeni
Kwa hiyo tumshukuru sana
ulichungwa sana.
Ikabidi siku tatu tu itafute mjini.
Haikufika wiki, ilibidi nirudi. Nikamwambia wife wewe narudi. La sivyo unaweza kuingia sehemu nyingine. Lakini jambo la pili, tuchukue fursa hii kuwapongeza waandaaji wa mipira pale uwanja wa Amani.
Salamu zako wiki yetu. Mapinduzi Cup.
Kabisa kabisa,
Na sasa hivi Mapinduzi Cup tofauti na miaka yote ilikuwa imepita.
ndio
Sasa hivi wanapata kusikia kwenye ZBC mpira unavyotangaziwa live kabisa na watangazaji wetu mahiri kina Abdalla Musa,
kabisa, mahiri wataalam.
Game kabisa.
kina Heri Kidema na wengine kadha wa kadha. Ni ladha ambayo mtu sasa hivi, mimi jana nimeingia kule kuiangalia Yanga ilipokuwa ikifanya vitu vyake. Umenifahamu eh?
Aha.
Na Simba pia ilicheza, lakini Yanga niliiona ikifanya vitu vyake.
Mambo yake
Mtu amekaa kwenye jukwaa huku ana kiredio hivi.
Na kuona
Anasikiliza mpira na huku
anaona.
anaona live
anaangalia. Kwa hiyo kuna raha za aina yake. Kwa kweli mimi nachukua fursa hii kuwapongeza wale wote ambao wanajitokeza katika mashindano hayo ya Mapinduzi Cup. Na tuende kwa salama na tusijitokeze kwa wingi kwenye timu hizi mbili, Simba na Yanga.
na Yanga.
Tujitokeze pia katika hizi timu nyingine. Tuliona ile timu ya Mheshimiwa Pondeza hatimaye kama alipiga teke mwenyewe, lakini goli halikuingia alipocheza na Simba.
Ni jambo zuri, lakini kikubwa zaidi kitaifa.
Mhm.
Jana Tanzania ilicheza mpira.
AFCON.
Na jana kiukweli Watanzania wengi tuliingia na baridi.
Sana.
So baridi tu DJ, homa.
Kiukweli mimi niwapongeze Watanzania wote duniani, tuvumilie, hiyo ndo mpira wa Afrika. Labda niseme hivyo. Mengineo watakuja kuzungumza kwenye mpira wa soka.
Watu wa michezo.
Mimi naitwa DJ Faza, baba wa DJ Zanzibar nzima. Hakuna mkate mgumu mbele ya supu na kimaji mjini bila mtu. Leo nimefurahi sana na nimefurahishwa sana kumuona Amina Mchezo hapa.
Aka.
Maana nilikuwa sikuoni, lakini leo nakuona live.
Nilipata kahoma ujue.
Anakonekwa.
Maneno nasema unakonekwa.
Nakoneka.
Nakonekwa.
Na nilipata kahoma fulani.
Bwana.
Tena.
Na muguzi wake nilikuwa mie.
Taratibu.
Jamani, tunaye mkono wa dhahabu humu ndani na tunaamini basi tutakuwa naye hadi pale saa 6 kamili za mchana katika ipi kali atazisababisha kama kawaida yake. Jamani, leo wakati watu wanaamka, kila mmoja alikuwa akisoma vile vichwa vya habari. Tunaambiwa kwamba Taifa Stars imeondoka katika mashindano ya AFCON kibabe.
Kibabe.
Kabisa, kwa sababu hatukuwahi kufika pale.
Kibabe.
Na Morocco walivyokuwa wamefikiria au Watanzania au dunia nzima kwamba huenda Tanzania itaenda kufungwa magoli kuanzia
Ndio.
Mengi.
3 4 kwenda mbele, lakini hatimaye sivyo vile ilivyokuwa.
Kabisa, kabisa.
Na waliogopa.
Ilo moja la kupapatua.
Kwa sababu hata ukiangalia wale wachezaji wa Morocco walikuwa wale striker hasa wale husika waliwekwa pale, lakini kila ikienda mpaka kipindi cha pili waliona nguvu.
Ngoma ibo.
Lile goli la mwanzo tulilolikosa mimi, libidi kwanza nitafute sehemu kwanza nikakae.
Utafute upepo.
Iliniuma sana. Usizungumze tena mimi na mchezo.
Jamaa, bora basi.
Bora tuyache.
Maana kitu kilikuwa imeumiza sana, bora
Hatari.
Kabisa.
basi. Kwa sababu tulipokuwa tunaelekea ilikuwa wanajua kwamba Tanzania mara hii wamejipanga.
Tuwapongeze sana, tuwapongeze.
Mpaka tunamaliza kipindi cha kwanza. Mimi ilikuwa mikono yangu iko hivi. Mpaka kipindi cha kwanza kinamaliza dakika 45 kuona kama ngoma bila bila. Ngasema ama sasa hivi Taifa Stars tunayo na tunatamba nayo. Tuache lakini tuache.
Lakini ndio hivyo, maanake anaumiza. Ila ndio ishatokea, ila anaumiza. Lakini kikubwa zaidi tuwapongeze.
Kabisa.
Kabisa.
Tuwapongeze ndugu zetu, kaka zetu wamefanya kitu kizuri, kitu kikubwa.
Wamepambana.
Wametuheshimisha pia.
Taifa limejulikana.
Kabisa. Na wale waliokuwa wanasema huko kama Tanzania iko hivi, wamejua. Wamejua kwamba hawa si watu wa kuchezea. Hatari. Jamani, hivi sasa tunaenda zetu kwenye upande wa mikasa Uswahilini. Na jambo hili sisi tukizungumza hapa huwa tunakuta aidha namkamata mtoto, namkamata mwanamke au mwanamme. Na vituko tumejaliwa sisi, fadha, wanawake tumejaliwa vituko sisi. Tumetajwa kila pahala.
Wanawake
Hatari.
Tunavyo vingi.
Wanawake.
Wanawake ni kweli baadhi yao, lakini
Kila sehemu. Ndio baadhi yao.
Baadhi yao,
Na tumetajwa mpaka kwenye vitabu huko vitakatifu kwamba wanawake vituko.
Ni kweli. Na hata katika historia mna siku 12 tu za furaha.
Anayo hiyo. Anayo hiyo bado. Zilizobakia
Anayo.
Siku zilizobakia hizo au unatakiwa uvumilie.
zote.
Sasa kama mwanaume hujui, basi
Huzuni.
Ewa.
unatakiwa ujue kwamba bwana mwanamke siku zake 12 za furaha,
Kabisa.
Na unazitafuta.
kuanzia 13 kuendea huko hizo,
Huko vurugu tu.
kitachokuja unatakiwa uvumilie. Ndio maana wanaume tukapewa koromero hii.
Sawa sawa. Kabisa. Mimi nashukuru kwamba wewe unaelewa hilo.
Tuendelee. Mimi mwalimu.
Unaweza kwa hawaelewi huko majumbani. Ya akishamuona kichana yeye anakuambia mimi kichaa mara mbili zaidi.
Sasa mtaishi hivyo.
Vichaa ndani ya nyumba sasa. Jamani, lakini leo tunawagusa nyinyi jamani.
Toba.
Si nimekwambia sisi tuna vituko vingi.
Wenye siku nyingi, maana sie ndo zetu 12.
Wenye siku sisi tuna sasa nyinyi.
Maana mimi nafagilia hapo nasema labda hicho kitu cha kweli.
Leo sisi ni nyinyi. Nimeanza huko kwa sababu sije ukakasirika.
Hapana.
Leo ni nyinyi hapa. Jamani, sisi tunazungumza, si kwanza tuwasikilize hawa watu baadaye turudi.
Bora tuwasikilize.
Bora.
Bora tuwasikilize wao. Maana imekuwa ni mtihani jamani. Kina fadha ndio nyinyi, wanaume ndio nyinyi. Yaani hivyo kwa mkijipiga kifua mimi ndio mwanamume. Wakati mwingine mnatutesa bwana.
Kuna wale kwenye familia kuna kuwepo vishankupe wale wa mbele mbele kabisa wale. Yaani hao wanakoga kila kitu wa kweli wanataka wafuatilie. Kwa hiyo inakuwa haifai ikiwa wewe hujakabidhiwa majukumu ya kufanya nini? Ya kusimamia hiyo familia. Alafu ukajitia kimbele mbele. Na kimbele mbele chako inawezekana kweli unakifanya labda kwa wema, lakini sasa usizidishe kwa sababu wewe unakuwa sio mmiliki wa ile familia au sio msimamizi wa ile familia. Fanya inayokuhusu. Wamekuomba ushauri ndugu zako, utawapa ushauri. Wamekuomba mfanye jambo fulani, basi na wewe pia utafanya, utawasaidia, lakini sio uchukue kimbelembele sasa cha kusema kwamba wewe ndio sasa kama vile mama familia au baba familia kwamba wewe fulani uko vipi, wewe si nini, lakini ukiangalia kwamba wewe kwenye hiyo familia Sio mtu ambaye kwanza unaotegemewa, yani huna msaada wowote katika ile nyumba, wewe ni sawa sawa tu na wale waliokuwa mle kwenye nyumba. Kwa hivyo hiyo, kwa tabia hizo nitakiwa waache. Huko kweli itakuwa unyanyasaji.
Kiukweli baadhi ya wanaume yatupaswa tukae tufikirie kwamba au walokitafuta amekiacha. Kwa hiyo inatubidi kwamba tushirikiane na wenzetu. Si vizuri kwamba wewe ndio umeachiwa nyumba ya urithi, kila mmoja ana haki. Kwa hiyo haipaswi kujifanya yeye ndio topu kila kitu, kujifanya ndio mwenye nyumba. Nyote mmeachiwa na nyote mna haki sawa. Ukitaka kujifanya topu, fanya kwako. Kama nyumba ya urithi hupaswi kujifanya topu, kwa sababu huyo aloijenga hayupo, na bei ya tofali huijui na bei ya kiwanja huijui. Kama una nini, tafuta ya kwako. Kama kweli unataka kujifanya topu, kama mwanaume kweli rijali, ulete mashauzi na ulete utopu kwako, lakini sio kwenye nyumba ya urithi. Nyumba ya urithi sio ya kwako.
Mupo au mmelala jamani?
Ha? Tupo.
Mpo?
Tupo.
Hujui hata bei ya tofali.
Ehe.
Umesikia? Father upo?
Bei ya kiwanja haijui.
Insomeka hiyo.
Isomeke.
Aha.
Hatari.
Jamani, sisi hapa tunachozungumzia baadhi, maana lazima tuzungumze neno baadhi.
Sio wote.
Kwa pengine hao baadhi Father hayumo kabisa humo kwenye hilo jambo.
Ndio.
Baadhi ya kina baba wanaume, kaka zetu, manake zaidi tuzungumzie kaka zetu. Wazee wetu wamejenga. Nawezekana wengine wapo hai, wengine wameshatangulia.
Ndio.
Lakini wamejenga nyumba, wanajua kwamba hii nyumba ni ya watoto. Na chochote unachokifanya Father, sasa hivi unajenga, mnamjengea nani? Si unajua kwamba mimi
Mtoto.
Familia.
familia. Lakini sasa unakuta ukishaondoka au wakati mwingine upo wewe kaka mkubwa, kwa pengine hujamiliki hata hujui hata kinachomilikiwa, kiwanja pia hujui bei yake.
Ndio.
Lakini unasema wakati nyumba ya mzee ipo, mimi haina haja ya kupoteza fedha kwenda kujenga.
Hii ndio nyumba yangu.
Hii ndio nyumba
Na mimi ndo
Na
yangu.
kaka mkubwa.
ilisimie tu, wengine nitafanyia figisu hawa.
Na umeona na kwamba pale unasema mimi si ndo kaka mkubwa. Amina Dida watanishughulisha nini mimi wale?
Wao ni wanawake tu.
Na hasa unaambiwa si wataolewa huko. Yaani mimi mtu anahesabia mimi nitaolewa, Asha ataolewa, Dida ataolewa.
Ndio. Ndio.
Father wewe unahesabia wewe utaoa, utaishi mule. Kwa hiyo mimi unanifukuza, yani ile kisaikolojia kwamba wewe humu sio mwenu
Mwako.
Kwenu.
kwako wewe. Kwa hiyo wewe unapanga uoe uishi kwenye ile nyumba. Si vibaya. Sababu ile nyumba si yetu. Si vibaya kwa pengine Mungu hajakujalia ujenzi mgumu, sikwambie mtu.
Kabisa.
Kabisa.
Ujenzi mgumu tunaujua. Mungu hakukujalia. Lakini sasa ukishaingia kwenye yale mamlaka ya ile nyumba, ndio hicho kimbembe ambacho wanawake wengi wanadhalilika, wanataabika kwa sababu nyumba kaimiliki kaka mkubwa.
Kimbelembele wewe. Namsikia mmoja amezungumza kimbelembele.
Kimbelembele. Na yeye anakuwa ndio kwenye mipango yote. Yeye anaweza akakwambia kwanza nyumbani kwangu sasa hivi sitaki uje, umeachwa, tafuta pa kuishi. Kumbe nyumba ile yenu nyote.
Yaani
Tumekufahamu mwenyekiti.
Umeona?
Kwa hiyo ndo mjadala wetu leo.
anakupangia, ndio.
Huu ndo mjadala wetu. Na haya mambo yetu haya ni ya mambo yetu ya Uswahilini haya. Maana kuna
Hayo bwana sio Swahilini, mimi nisema hivyo.
Sio Uswahilini tu.
Mm.
Hayo mambo yapo kote sasa hivi.
Kote mpaka watu wanene.
Mpaka watu wanene.
Chapuo.
Japo mimi nilijua kule fedha
Chapuo.
Hapana, unajua katika kitu ambacho sasa hivi samani sijui nianze mimi au aanze nani?
inatumika. Wewe anza.
We anza.
Anza bibi.
Twende, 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 njoo zako,
Maana leo nina hamu.
Wewe anza.
njoo zako.
Alona vijana wanamzuka.
Mimi wakati ni jambo la kwetu, mimi acha nichangie kidogo kwa muono wangu mimi.
Ndiyo.
Baadhi ya watu wapo na haya mambo yapo, lakini mimi niseme tu kwamba ni uchoyo wa madaraka na mali. Umenifahamu eh? Kuna baadhi ya watu, kuna familia wanaishi vizuri na wanaheshimiana, na unakuta kuna nyumba zinauzwa za familia inaenda kununuliwa nyumba nyingine kwa ajili ya familia.
Sana.
Wachache watu kama hawa wanafika hata kuuza, kuto kujielewa. Wanauza nyumba kwa mamlaka ya kwao yeye, yani anajimilikisha yeye kama mimi si ndo kaka yenu.
Yeye.
Na akienda katika warka, katika ndio unakuta kwamba wakati mwingine kesi nyingi sasa hivi mahakamani, migogoro ya nyumba uchimbuko lake kubwa urithi.
Ndiyo.
Yule mwenye ile sehemu tayari ameshatangulia mbele yake. Sasa sisi tulioachiwa hatujui katafuta vipi, kakesha vipi, tunakuja kuhakikisha kwamba mtu mmoja ndo anataka kupata mafanikio. Na wengi wameshadhulumiwa nani Amina Mchezo kwa matukio haya.
Kabisa.
Kwa hiyo haya mambo yapo. Mimi nadhani kwamba niifikie hapa niweze kuacha na wenzangu tuangalie baadaye nini kama kipo Tunaweza kujazia jazia.
Nikiangalia mimi kwa upande wangu haya mambo yapo, na hususan naweza kusema huko kwenye mitaa yetu ya Uswahilini au zile familia zetu za Uswahilini pia. Na kama wengine walivyozungumza, kuna baadhi ya familia hawa kaka wakubwa hawa hawasubiri hata kama wazazi wameshafariki, Wapo hai, alimradi mzazi yuko kwenye nyumba nyingine, yeye tu kwa vile baba alijaribu tangu kaka anataka kuoa na yeye ndo wa mwanzo, amebahatika kuingia katika hiyo ndoa mwanzo, kwa hiyo anapewa ile nyumba. Kwa hiyo hata kile ambacho anakizaa anakizalia mle kwenye familia. Kwa hiyo anajimilikisha, anaona ile nyumba kama ndo yake na kusahau kama wale watoto, iwe wanaume wenziwe iwe watoto wa kike, wote wana haki kwa mujibu wa haki yake mtu. Maana mwanamke hata awe ana hiyo robo yake, lakini ni haki yake.
Haki yake.
Hata kama yeye tuseme mna vyumba viwili, tuseme yeye atapata hilo dirisha moja, lakini ndo haki yake.
Lakini Dida, hapo hapo sasa hivi kuna dawati la jinsia tunakoelekea huko kwamba hakuna ile sijui kwamba wewe nani, wewe nani.
Kabisa.
Tunakwenda katika wakati sasa hivi wote tutakuwa sawa
Kabisa. Na hayo mambo ulivyozungumza awali hapo DJ Faza, ulisema kama hizi kesi zipo. Na sisi wanachapuo tulivyoona haya mambo kwenye jamii yapo. We kaka, tunakwambia sio vibaya kaka mkubwa kukaa, hatukatai, lakini ujue hiyo nyumba sio ya kwako. Na usishangae kaka huyo ambapo baba alikuwa anajenga au mama alikuwa anajenga, amwambie ile nenda kasimamie tu, angalie mafundi wanahitaji nini, unipigie simu au
Yuko busy.
Muda hana.
niambie, hapatikani, muda hana, kaka huyo huyo.
Muda hana kabisa.
Lakini kimeshajengwa tayari, ajifanye yeye tondoza.
Lakini
Maana kuna huyo mdudu anaitwa tondoza. Kwa kusini wanatumia tondoza, sijui maeneo mengine. Maana yake yeye anasubiri pajengwe, anapenya.
Yeye ndo aingie.
Aingie. Lakini vile vile inawezekana hata kama labda huyo kaka, kwa sababu si lazima kaka tu, kuna wengine kaka wamekaa wamestaarabika, lakini kuna ndugu zao wengine pia. Ushafahamu, kuna uwezekano huyo kaka au huyo ndugu hakai mle ndani ya nyumba, wapo ndugu zake wa kike wa kiume yupo huko, lakini vile vile pia akawa anatumia njia ile kuwanyanyasa, naweza nikasema hivyo, kwa sababu kila ambacho kinachofanywa ndani ya mle nyumba anataka akijue. Mimi nipo huku, hiyo nyumba nimekuachieni. Kama kuna masimango fulani ambao wanayafanya mle ndani, kajifanya kama yeye ndo baba mwenye nyumba. Unajua baba mwenye nyumba, baadhi yao wengine wanakuwa kikifanya ehe, mshaharibu hapo, sijui nini na nini.
Wana joto.
Maneno ya huyu msemaji mmoja aliyosema hata ile tofali hajui bei yake iliyojengewa pale, lakini imekuwa tafrani, watu hawaelewani katika familia, ugomvi, na kwa chanzo cha ugomvi ndo hicho, watu wanagombana kwa sababu tu ya kaka.
Wewe unasema anagombana, mtu anakwenda
Saa nyingine
Wanapiga.
mpaka kwa babu. Mtu fulani huyu bwana
Aisahau nyumba ya babako mwenyewe.
huyu bwana hebu naye atangulie ili nipate mali.
Atangulie.
Fadha umenikumbusha.
Kweli, anasema kweli.
Kuna wangapi huko anazurura barabara utasikia familia yake yule.
Wengine wamekuwa machizi.
Anateswa na familia.
Alikuwa anang'ang'ania ile nyumba yule pale, sasa hivi nyumba kaiacha, nyumba kaihama.
Umenifahamu? Na nimshukuru anti nani unaitwa samani?
Asha.
Asha.
Da Asha, umenifahamu eh? Hilo ulichokizungumza kwamba umegusa katika sehemu sio makaka. Hivi tunavyozungumza kuna baadhi ya watu pia amegusa swala kubwa. Sio wanaume tu, sasa inaingia mina mchezo. Sio wanaume tu. Kuna mpaka kuna baadhi ya wanawake pia na wao wana mamlaka makubwa.
Sasa unang'amua.
Sasa
Siku nyingine hao.
Umenifahamu? Kwa hiyo hili swala tukiliangalia kiundani sio lipo kwetu sisi tu. Lipo mpaka kina baadhi ya kina mtu akishakuwa na kijiuwezo kidogo tu, hata kwenye vikao anaitwa mheshimiwa fulani ndo aje.
Dada anaitwa boss.
Hajui kama yeye ndo kuna kaka, lakini hata akifika kaka, hata kama yupo anaambia hebu subiri kwanza wewe, na wewe una nini? Hebu ongea na Amina kwanza, kwa sababu tena ndo hivyo mshiko wa baadhi yetu wengi tu
lakini majority ni wanaume.
Kazi.
katika mgogoro huu wengi tunakuwa wanaume, kwa sababu katika mgao tukija katika dini ya Kiislamu, tukienda katika masuala ya dini ya Kiislamu, mwanaume ndo mwenye partition
Ndio,
Kubwa
kubwa na kaka ndiyo zamana.
kubwa.
kabisa, kwa sababu mkelee.
Lakini mimi narudi nyuma, kwa sasa hivi watu wengi wamesoma. Zamani watu walikuwa wakiondoka masuala ya waraka hakuna. Sasa hivi mzee anaandika mwenye kabisa waraka. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine migogoro hii inaepukika kwa jambo la waraka. Hata kama mtu anataka kwenda kuuza ile nyumba, unakuta kwamba kule akifika anaambia nyinyi mbona Waraka umeshaletwa hapa na nyie mupo wanne.
Hawezi. Mhm.
Wengine wako wapi?
Kwa hiyo kama unauza kuna kitu fulani. Kwa hiyo na wale ambao wanaangalia Chapuo, mimi kwa ushauri tu, kama ipo hii migogoro, vyombo vya sheria vipo, mamlaka husika zipo.
Vipo.
Usikae ukanungunika, usikae ukaenda kwa babu, usikae ukaenda sijui wapi, wakati vyombo vya sheria vipo.
Ukatia nzio uchizi.
Au kisa mtu atasema kaka yangu nitamtazamaje ndugu yangu?
Hatari.
Wewe ameshindwa kukuangalia. Kwa hiyo na wewe usimwangalie, mpeleke sehemu husika.
Manake kama yeye kashindwa kuonea muhali, wewe unamuonea muhali wa kazi gani?
Ndio mwanzo wa mgogoro sasa.
Na ukiwa mnyonge mnyonge tena
Udugu nikifa usinizike.
Eh.
Ndio inafikia stage hiyo mwisho wa siku.
Eh,
na watu wengine sasa unakuta kama father hapo ameshaona kwamba hii nyumba sasa wanataka mgogoro hawa.
kabisa. Mm.
Father anazungumza na washikaji zake, sikiliza, mimi nitaisukuma ile nyumba tena kwa bei rahisi kweli kweli, manake wananisumbua, ili mradi wale wanawake
Ndio. Ndio.
Wateseke
wateseke, kwa sababu na wewe si wanaona kwamba tunaitaka nyumba yetu. Unakuja kukuta watu nyumba ngapi, unaambiwa wameitupa tu wale, wameitupa tu.
Na kuna nyumba tele zishauzwa. Na pia vile vile tukirudi nyuma tukiangalia usia, mwenye nyumba wakati mwingine anaandika,
Ndio.
kabisa.
mimi nyumba yangu sitaki iuzwe.
Mm.
Ndio.
Umenifahamu eh?
Wanakiuka siku hizi DJ.
Na kikubwa zaidi tukiangalia nyie kina mama
Wanachana,
Eh.
ni watu ambao mnakwenda mnarudi.
unarudi kabisa.
Mtu anaolewa, lakini kwenda kuolewa mimi nasema matembezi.
Mm. Kabisa.
Ndio.
Kuna leo na kesho.
Na kesho.
Na kesho.
Mzee kashatangulia, mama mzazi anakaa wapi?
Hilo
Unakuta mpaka mama wakati mwingine ndani ya nyumba anafukuzwa.
Tena
Ndio.
kabisa kwa mwanawe.
Mume kafariki.
na wanaofukuza ni nyinyi.
Mume kafariki. We mama bwana, we baba si alikuoa tu.
Urudi kwenu
Huna kwenu.
Rudi. Unafika watu wanazungumza vitu sivyo.
kabisa.
Ndio.
Umenifahamu? Kwa hiyo mimi niseme kwamba mamlaka husika zipo, watu wasikae na migogoro kwa ajili ya kunungunika kwenye nafsi kwa swala hilo. Lakini
Wala tusiende kwa babu. Wewe nenda sehemu husika utaipata haki yako.
kwa babu unaweza kwenda kwa sababu si anakupa ushauri mzuri.
Babu yupi?
Kama kuna mzee nyumba au
Babu
Babu yupi?
babu yupi ule mkusudia?
mtu mzima, babu mtu mzima.
Unajua mtu mzima dawa.
Babu wa mipango.
Kama kuna mzee pembeni, bwana hii nyumba mimi mzee nataka niuze, atakupa ushauri.
Atakupa ushauri.
Babu huyo.
Ndio.
Eh.
Wewe ulikusudia babu gani?
Sasa babu anayezungumzia Amina sio huyo ambaye unaizungumzia wewe.
Kuna babu wa vichuguu huko. Jamani, tuzungumze kwa pamoja. Sisi tumezungumza hapa, naamini tumeeleweka kupitia 0778365656. Hebu tupigie simu, lakini pia unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia 0658249022. Tunachozungumzia kuhusiana na baadhi ya wanafamilia kujimilikisha nyumba za wazee au nyumba za familia kama zao za urithi, lakini mtu anakuambia kama yake tena na bibie humo ndani kama ndo kaolewa,
Za urithi.
Ah,
anakuangalia ndo naona ndugu yako ndo keshaachwa, ukamtafutie pa kukaa. Bi Amina anataabika humu simu.
humu simo.
Jamani, hatari. Halo. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Nzuri tu, habari za huko?
Habari nzuri. Nani mwenzetu na uko wapi?
Nazungumza na Splash Miembeni hapa.
Haya, karibu sana kutokea Miembeni. Karibu.
Asante. Kwa kweli mambo hayo yapo sana tena mengi sana. Watu wengine sometime wakiona hawana, yani wanauana wenyewe kwa wenyewe, kuana ile.
Mm.
Kwa mfano kama mtu kama kashaona hii nyumba anakaribia kuinini yeye, ikaona ikaajiliwa yeye, anaweza kaja akamninia tu akampa kama watu anamipapai hivyo, anasema
Piga chuma. Anamrembea ndugu yake huko.
anamrembea.
Haya, asante. Asante ndugu yetu kwa mchango wako. Kwambia kipapai. Father, umeelewa kipapai?
Vizuri sana.
Kipapai kidogo dogo kile.
Chachati.
Hello. Hello.
Oh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Unazungumza na Mama Mohamed hapa kutoka Mahonda.
Haya, kutokea Mahonda, Mama Muhammad, karibu, tuambie, tuzungumze kwa pamoja.
Hiyo mada imenigusa, lakini nimechelewa kufungua redio.
Usijali, tuko pamoja.
Kwanza nimefungua, lakini hao watu wako, kwa sababu ile swala kidogo limenivuta kwa hao makaka,
Pole.
Pole.
vitendo wanavyovifanya. Yaani mie Na shemegi yangu namtaja hasa shemegi yangu, kama atasikiza redio atakwenda ambiwa potelea
Una shemegi wengi, usimtaje jina shemegi yako eh.
kurudi,
Mhm.
kwa sababu alifanya kitendo, aliweka pesa kake kidogo benki, lakini sasa ile benki ilisajiliwa na watu kama watatu hivi.
Mm.
Ye hahusikani kwenda kutoa pesa, alirudi kinyume nyume, hana habari mwenyewe, akaenda kuzitoa zote
Mm. Mm.
akazitumia bila wasiwasi. Kaka huyo, na bila mwenyewe kumpa taarifa.
Kaka. Mm.
Anakuja mwambia kanitolee pesa zako na shida nazo, hana kesho leo hivi kesho. Mwisho wa habari zikajulikana, na mwenyewe pesa ameshazitoa hamna.
Mm.
Je, leo yuko hai, hali kama hiyo, ashakufa, atafanya kitendo gani?
Tafanya zaidi.
Hiyo tabia wache hao makaka.
Haya, asante, tunakushukuru. Asante sana kutokea Mahonda.
Haya, asante.
Haya, na pole kwa mkasa jamani, wakaka hao wengine wanawazika wazee wao hata hawajafa. Halo,
Mhm.
Amina wake
dachama wake wewe.
wewe, piga kelele, hiyo mada imenigusa.
Mm. Ah, pole pole pole. Haya, una kaka una nani huko? Au dada mkubwa mwenye mapesa yake?
Kwanza nyote hamjambo hapo?
Sisi hatujambo.
Hatujambo.
Vipi na wewe huko?
Asi hatujambo na Amina, twashukuru Mola, alhamdulillah.
Haya, tuambie yamekugusa yepi?
Haya na Amina, hayo mambo yapo na hususan kwa hao kaka zetu hao wa Kiswahili, baadhi yao kaka zetu wa Kiswahili wanazo tabia kama hizo hapo.
Mm. Mm.
Tena wakishaondoka wazee wetu huku ulimwenguni, wanajifanya wao ndio kama wao, na hawajui kama wale wazee wetu wanahangaika kwa sababu yetu sie, hususan watoto wanawake.
Mm. Kabisa kabisa.
Si vibaya na we mwanamme kukaa, lakini uwe na mwenendo mzuri na ndugu zako, kwa sababu sio wale wazee. Wewe na mimi naangalia, unaona kina mama zetu wanauza madagala mabarabarani, wanauza mihogo, wanauza vifuu, wanauza makumbi, wanauza manini, yote kwa sababu gani?
Mm.
Si kwa sababu yetu sie.
Ndiyo.
Ndio.
Wanaenda madubei huko Uarabuni kwenda kufanya kazi wazee wetu, mara wapate madhaliliko haya, mara wabakwe, mara wafanywe hivi, mara wapigwe kwenye magorofa, kwa sababu yetu sie. Mtu anataka kuondoka duniani, lakini anafikiria mwanangu mie hao watakaa wapi, watapata shida, hususan watoto wa kike.
Mm.
Ushanifahamu? Kwa hiyo mzazi anajidhalilisha na nini, almuradi watoto wake angalau wakiondoka duniani wapate sehemu ya kukaa, wasende majumbani watu wakadhalilika na kufukuzwa.
Ndiyo.
Sasa Daamina, mie wito wangu kwa hawa mawifi zetu
Mm.
wanapotaka kuolewa na hawa kaka zetu, wawaulize kwanza, una nyumba yako mwenyewe au una nyumba?
Mhm. Mm.
Ehe, wawaulize kabisa.
Mm.
Kama wana nyumba za familia, basi bora wakatae. Ikiwa mwanamume hana nyumba vile vile pia amini, lakini sivyo wanavyotufanyia, kwa sababu wakishaingia ndani wanajifanya wana midomo.
Mm.
Mie siwezi kukaa na familia yako, familia yako watoe tena. Sasa msemaji kama huyo chama maana kama atakuwa na mdomo maana atakuwa hivi kwa chama tasababu.
Mm.
Ushanifahamu na Amina?
Ndiyo, tumekuelewa.
Wanapofanya wazee wetu wanahangaika na Amina kwa sababu yetu sie. Ikiwa wao hao kaka zetu hawawataki, wawaulize mapema
Mm, kabisa kabisa.
wanyanyase, maana yake utamkuta mtu anataka kae yeye na familia yake. Mie siwezi kukaa na ndugu zako, familia yake yeye anaweza kwenda kukaa nao. Unamwona mtu kajaza nyumba na Amina na familia yake, we maskini ya Mungu, mzee wako adohangaika, unafanywa kama mtoto wa kuku tena.
Mm.
Hayo mambo si mazuri, si vizuri. Mawifi zetu wajirekebishe hizo tabia, wakiona hawana nyumba kaka zetu wawakatae, wasiweze wanahangaika kwa sababu yetu sie, sio kwa sababu ya wao.
Wawakubali.
Tena kaka ndo hana nyumba asioe chama.
Kama hana nyumba atamkodie na Amina au aishi ukae kwa kistaarabu, lakini usijifanye wewe ndio una mamlaka.
Eh. Eh. Sawa sawa. Asante.
Mwanamume kuja neno na neno, umekajifanya una mamlaka, wakati wazee wetu wanapata matatizo, wanapata shida kwa sababu yetu sio wewe umekuja kuiona tu.
Mm. Sawa sawa chama. Asante.
Na Amina wajirekebishe
Eh, kweli wajirekebishe, wapo wanatusikia huko.
na watusikie nani na
Na chama wake wewe, wifi ushafukuzwa. Ushafukuzwa wifi. Jamani, chama amezungumza maneno mazito.
Umemsikia?
Msikia nani? Father. Umemuelewa?
Kazoea tu.
Jamani, hatari. Unaambiwa kaka, kama huna nyumba zungumza ukweli. Mambo ya kwamba wifi anakuja, mimi sitaki kukaa na ndugu zako. Aka wewe nyumba yetu hivyo.
Na wengine baadhi yetu unakuta mtu nyumba ya kupanga. Yaani hata wewe mfano umekwenda tu mule kwenye ile nyumba.
Ndio.
Basi yeye anaona kama umekwenda kumbuguzi.
Umeona eh?
Hawapendi kabisa hata labda ujitokezee kwenye ile nyumba, mfano umetokeza tu. Umenifahamu?
Ehe.
Na wengine wasija kabatika nyumba ya kupanga ya kurisi, akapata nafasi kidogo ya kuipiga plasta. Baba tena ndo yake.
Kajenga yeye.
Umenielewa? Kwa sababu mambo ni yapo na tunayo na yametugusa. Haya mambo yapo. Akipiga tu ile plasta pa Kwani wewe umekaa tu kuota hujui nyumba inaendaje leo kuja kuzungumza masuala ya nyumba?
yake.
Yaani hapo kwenye palasta umenikumbusha kitu. Kuna mmoja alitia nyumba bati. Akawa ananyanyasa sana wenzake. Akaambia sikiliza, hesabu mabati yako toa, tutaweka mabati yetu usitunyanyase.
Toa bati zako.
Yapo.
Hatari kweli kweli. Halo. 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 Haya, huyo hajawa tayari kupitia 0778 anasikiliza kwanza.
Ndio kwanza anapiga story.
Halo.
Itakuwa labda akaambiwa we.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Ursula nikiwa Meline.
Haya, kutokea Meli Nne kaka, tuambie kaka mkubwa.
Dada bwana, mimi nataka niweke usia fulani ili kuepuka na hii migogoro ambayo inatokezea baada ya wamiliki wa nyumba na sisi kwa warisi.
Ndio.
Kuanza migogoro.
Na tusaidie baba.
Amina bwana, wewe una Mungu kakujalia una kibanda chako.
Ulijuaje?
Ndio.
Hata kiwe cha udongo
Kabisa.
Sawa sawa.
Tayari una watoto. Kwa hivyo tengeneza mustakabali mwema kwa watoto baada ya wewe kuondoka duniani.
Ndio.
Eka usia ambao wa maandishi hata dini zetu unakuwa upo clear kabisa.
Ndio.
Usisubiri ushakufa au tuseme uko mahututi ukawa unatoa usia wa mdomo. Bora eka usia mapema wa maandishi kwamba kibanda hichi mimi nikifa basi warisi wangu wawe wanangu wote, ikiwa umewapata kwa baba mwingine, ikiwa umewapata kwa baba wamoja, yani pia uweke kabisa. Wewe ukifumba jicho tu basi utawaambia watu, jamani, mimi nikifa pekureni sehemu fulani. Usiwaambie kabisa katika makorokoro yangu mpekure, mtakuja kuona urithi wa wanangu.
Ndio.
Tatizo letu kwamba sisi tunarithisha watu kwa mujibu ambao dini yetu haiko sahihi.
Ndio.
Ukiona mwanao anasoma kapasi michipuo, utasema jamani, madhali mwanangu mimi kapasi michipuo, kwa hivyo nikifa nyumba hii
yake.
Sasa hilo ndio nakuwa kwamba matatizo ndipo yanapotokea. Halafu na hawa kaka zetu na sisi basi wasitunyanyase au wasitunyanyaseni nyinyi dada zetu.
Kabisa.
Kuolewa ni sheria. Kwenye kuolewa kuna kuendelea kuishi kwenye ndoa na kuna kuachwa. Haya, umeachwa unaenda wapi?
Huna.
Huna, unarudi nyumbani. Nyumbani nyumba ishauzwa, nyumbani kaka kaoa, kushakuwa na wifi zako, ndugu wa wifi zako wamo ndani ya nyumba. Kaka kamwambia hii nyumba yangu. Kwa hivyo tuambizane vizuri. Kaka, unapotaka kuoa unaishi kwenye nyumba ya urithi, kuwa muwazi kwa unamuoa.
Aseme.
Mwambie hii nyumba ni ya urithi, chumba changu ni kimoja tu hichi cha dada yangu.
Basi.
Kwa hivyo dada yangu akiachwa, hichi ndio chumba chake, atakuja kukaa na wanawe.
Sawa sawa.
Mpaka atapopata mwingine.
Asante.
Mpaka atapopata mwingine.
Asante sana, tunakushukuru kwa ushauri wako. Tuangalie ujumbe mfupi. Watu wawe wawazi jamani, mseme.
Na maisha yote unaambiwa ukweli humweka mtu huru.
Huru kabisa.
Pagumu. Na jamaa amenifurahisha kitu kimoja hapo kwamba mtu anaoa, mwanamke anaingiza kwenye ile nyumba mapenzi yake pengine, unajua kwa wanaume wengi tunapenda sana kuboost kwa uongo.
Ndio, ndio.
Mi babangu kaniridhisha mimi, hao wote si kitu hapa.
Kweli. Kabisa.
Mwanamke anajengeka kwamba hii
Ya
Ya kwake
Ya mume wangu.
kwake
tena, na yeye anasimama kutetea.
Yeye.
tena.
Dazu, njoo nyumbani, chumba hichi hapo kawe, kumbe cha Amina mchezo.
Nakwambia.
Nikiangaza ujumbe mfupi, huyu hapa ni Saidi Ali kutokea kule Mtwara, anasema washauri wake wakati mwingine wanasababisha wazazi migogoro, watoto wengine wanapendwa sana, ndo shida. Huyu hapa anasema kikweli hayo mambo yapo katika jamii zetu, anaiomba jamii wabadilike. Mwingine anasema alikuwa na mumewe akazaa mtoto mmoja, wakachana wakagawana, akabahatika kuolewa tofauti na pale, na akajenga nyumba. Yule baba watoto ana kazi na makazi, akaniomba ile nyumba ajihifadhie familia, ikaja juu. Je, ni kosa? Haya ni mambo ya wanajamii, yaani umeolewa, mume kafariki, umerisi, akaja mume mwingine akataka akae yeye sasa, alimradi ni mambo ya familia.
Huyo atakuwa yuko peke yake.
Mambo ya familia. Huyu hapa anasema asalamu alaikum, ni Amhar Haji kutokea Kinuni, anasema kweli mambo yapo, wadada wanatupiga wanatupiga bakora kwa nyuma sasa hivi.
Sio kosa.
Yani dada yake huyo alipigwa bakora, yani alifanywa ushirikina, sasa hivi haoni wala akipita anazungumza peke yake. Ni nyumba hizo za urithi.
Jamani.
Huyu hapa anasema asalamu alaikum wanachapuo, napenda sana, asante. Ni Mosi kutoka kule Michamvi. Watu kama hao wapo wanajimilikisha, hata wazee hawajaondoka, hatari. Mwingine huyu hapa anasema asalamu alaikum, watu kama hao Mungu awasaidie.
Kweli
Na huyu hapa anasema Amina, hayo mambo yapo, namkuta mtu kazaliwa peke yake mwanamke, basi pia hapewi urithi, unaambiwa huna urithi, anafukuzwa yeye na mamake.
mwanamke harisi, unaambiwa harisi, mwanamke harisi.
Mwanamke harisi.
Nakwambia dawati la jinsia lifuatilie hizi kesi.
Nyingine hii hapa anasema habari studio, mamangu alitolewa kwenye nyumba urithi na kaka yake, nyumba ikauzwa, ili hali yeye mjomba anakaa kwenye nyumba urithi, maana zilikuwa mbili.
Usawa sasa hivi
Anasema hatari. Haya bwana, kwa sababu yeye mjomba tu alimalizia kuwezeka kama Asha ulivyozungumza. Kwa hiyo tena unaona ubaya wa nafsi za watu, nyumba mbili na wako wawili hao.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo kaka yuko kwenye nyumba nyingine na ndugu yake wa kike yuko nyumba nyingine, lakini kwa vile yeye kamalizia kuwezeka akaona aiuze pia yake.
ya kwake.
Ndio.
Ali mradi jamani, huyo alovitafuta huyo kaviache, na weye utaviache.
Na mara nyingi hawa wanaofanya dhulma hizi wakifanikiwa kufanya ile dhulma, unakuta mwisho wa siku hawana alichokuwa nacho,
Vile vile.
Hawana kitu
kwa sababu vitu vya dhulma vinakuwa havidumu.
Hawana.
kabisa.
Na wale ambao wenye kwenye nyumba hizi za migogoro wanaoangalia chapuo wabadilike.
Kuanzia sasa jamani. Na sisi zaidi hapa tunachozungumza, pambana upate kwako. Huyo mzee na yeye amepambana, si ndio father?
Ndio.
Majaliwa, ngoja kwanza,
Ndio. Subiri, subiri.
Wengine wanatumia message
sikiliza kwanza.
Subiri.
wanasema hizo nyumba bora zididimie.
Amina mchezo, nisikilize. Hebu ngoja kwanza nisikilize.
Umesikia dua hizo? Wewe nyumba mpaka
Watu washakuwa wanaomba dua.
Wana
Hizo nyumba
kwa sababu
hasira, wana hasira.
zididimie.
hatari iliyopo ndio kama hii. Sasa sikiliza father. Mimi niliposema watu wapambane wapate makwao, yani wamiliki vya kwao. Sisi pale tunachopambania ni cha mzee wetu. Na alikuwa huyu mmoja.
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 Amepambana, amepata, ametuachia sisi watoto. Hakutuachia kwa lengo la kwamba sisi tu tugombane.
Mgombane.
Sasa na sisi ile itakuwa ni ya urithi. Sasa mtoto wako wewe inabidi ajiarisi cha babu. Mtoto wako wewe arisi cha baba.
Pambana.
Kwa hiyo na wewe pambana, mtoto wako ajiarisi cha baba yake.
Upambane.
Nakubaliana na wewe. Mimi mzee wangu mmoja alikuwa anaitwa Mzee Amiri pale Jang'ombe. Mara nyingi alikuwa akizungumzia swala hili kwamba cha kwangu ni cha kwangu, usikae ukategemea cha kwangu.
Kabisa. Umeona?
Ukipata majaliwa, tafuta chako.
Tafuta chako.
Sawa sawa, tumemaliza. Jamani makaka huko.
Na madada.
Baadhi yao.
Baadhi yenu mpambane, mpate vya kwenu. Watoto wanataka kurisi cha baba sio cha babu.
Zifuatazo ni habari kwa ufupi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea na ujenzi wa masoko ya kisasa katika maeneo mbalimbali ili kuwawekea wafanyabiashara mazingira mazuri ya kufanya biashara zao. Akizindua soko la kisasa la mboga mboga la Mombasa, amefahamisha kuwa serikali huwa inawahamisha wafanyabiashara katika maeneo yao kwa nia njema ya kujenga masoko yenye hadhi na viwango na kuandalia mazingira mazuri. Dr. Mwinyi amebainisha kuwa serikali inajipanga kujenga soko kubwa Na la kisasa kibanda maiti pamoja na bazari katika mtaa wa Kwa Haji Tumbo. Nia ni kudhibiti ufanyaji holela wa biashara, kuondoa mazingira mabaya katika masoko na ufanyaji wa biashara pembezoni mwa barabara. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah amesema adhma ya kufanyika mapinduzi matukufu ya Zanzibar ni kuimarisha maendeleo katika sekta zote za kiuchumi na kijamii. Ameyasema hayo katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi jengo la Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali lililopo wilaya ya Chake Chake Pemba, ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mheshimiwa Hemedi amesema jengo hilo litawawezesha watumishi wa Wizara ya Elimu kufanya kazi zao katika mazingira bora, salama na yanayochochea ubunifu na uwajibikaji. Na Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid amesema ujenzi wa barabara kuu na zile za ndani katika visiwa vya Unguja na Pemba ni matokeo ya juhudi zinazochukuliwa na serikali za kujenga ustawi wa wananchi mijini na vijijini kwa ajili ya kurahisisha ufikiaji wa huduma za kiuchumi na kijamii. Akifungua ujenzi wa barabara ya Wawi Mesi Mzambarau Mboko yenye urefu wa kilomita 6.4, amesema wakati wa kampeni Rais Dr. Mwinyi ameahidi kujenga barabara zote, hivyo hatua hiyo ni ushahidi wa utekelezaji wa ahadi zake. Mheshimiwa Zuberi amesema lengo la serikali ni kuhakikisha barabara zote zinajengwa kwa kiwango cha lami ili kuleta mageuzi ya kiuchumi kwa wananchi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Aha, jamani, unaambiwa kukoseana kwa awamu, lakini tujue kusameheana.
Kabisa.
Lazima.
Wale ambao tumeng'ang'ania vibanda huko vya wazazi tukaacha udugu wetu, jamani, hebu leo kwa kila aliyesikia hii chapuo na wimbo huu udugu hazina yetu, basi jamani, sameheaneni.
Fanyeni yote ya kufanya, lakini mwisho wa siku mujue tu mmetoka tumbo moja.
Kabisa.
Mimi nakwambia wakati huo niko kule maeneo ya Bagamoyo, Kiwangwa, Mlingotini. Mwaka 2012.
Ndio.
Wakati huo ndo Rusha Rozi na Vuma. Watu washalima mananasi yao. Hizi nyimbo ndo zilikuwa zinatamba. Mzee Yusufu alikuwa yupo kwenye chati Dar es Salaam. Kwa hiyo ulipokuwa DJ unapoenda kupiga mziki, kama hujaipiga hii nyimbo hiyo, maeneo ya Kiwangwa, Mlingotini huko, Mlandizi, basi bado hujapiga Rusha Roho.
Bado kabisa.
Ni nyimbo ambazo zilikuwa wakati huo ndo zina chati.
Zinatamba.
Ilikuwa ikitoka hiyo basi lazima upige langu jicho. Kuna vitu wakati huo.
Hatari kweli.
Hatari baba.
Balaa.
Si mchezo. Twende kwenye simu.
Jamani, udugu mchana
Na udugu hazina yetu.
Hazina yetu.
Sio udugu usiku. Kuna udugu mchana, udugu hazina yetu.
Haya, hello. Oh, habari? Umefurahi?
Zimemchekesha.
Umefurahi kweli kweli.
Nimefurahi sababu naona hapo unashika, unakuona kwenye runinga hapo unashika kile kwa naachia kidogo wangu na nini nyeusi nyeusi.
Haya, tuambie nani mwenzetu uko wapi?
Niko bara huko.
Ni nani?
Mara naongea na John.
Haya, karibu sana John, tuambie udugu mchana na udugu hazina yetu.
Ndio, lakini nimeandika message hapo, nimeandika message. Nimeandika message.
Ndio tuambie na wewe hapa kabla ya kusoma message. Ipi kali, ipi kali?
Nimeandika message tayari.
Haya, asante. Hii imefeli ya kwanza.
Hatutaki message hii.
Wewe, sisi tunahesabia kura kwenye simu.
Hiyo kura ya dhahiri hiyo. Hiyo sisi tunataka kura ya siri.
Halo.
Ile ya siri au sio?
Ya message ya siri.
Nani mwenzetu uko wapi? Haya, mtaalam tuambie ipi kali? Udugu hazina yetu. Haya, asante. Kura yetu ya kwanza hiyo. Piga simu haraka haraka uweze kutuambia ipi kali, udugu mchana na udugu hazina yetu. Halo. Wa alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi? Haya, karibu tuambie ipi kali? Udugu hazina yetu.
Ni kweli kabisa.
Asante.
Ni hazina.
Haya, udugu hazina.
Tusiuze vijibano tukafarakana kwa tamaa ndogo ndogo.
Hatari.
Ukaua udugu kwa kibanda.
Nakwambia tusizikane. Halo.
Tusijuane.
Oh, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Aisha Kasam nikipatikana pande za Chaani hapa.
Kutokea Chaani, tuambie udugu hazina yetu, udugu mchana.
Udugu hazina yetu.
Haya, asante. Udugu hazina yetu. Kura tatu, bado kura mbili hapa. Halo. Halo.
Halo.
Habari? Nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Asia kutokea Fuoni.
Asia kutokea Fuoni, tuambie udugu mchana, udugu hazina yetu.
Udugu hazina yetu.
Udugu hazina yetu. Asante. Haya, tumebakisha simu moja, kura moja ya mwisho hii hapa. Halo.
Halo.
Wakumbushe labda.
Habari?
Kuna na udugu mchana.
Tuambie nani mwenzetu, uko wapi?
Kutokea mimi Abdalla kutokea Mwera.
Kutokea Mwera tuna udugu mchana na udugu hazina yetu.
Udugu hazina yetu.
Toba.
Udugu hazina yetu. Asante. Jamani, nilikuwa nasema hapo udugu mchana. Nilikuwa nasema watu sasa hivi wanataka kuwa hazina, manake udugu mchana usiku kudanganyana.
Umeona eh?
Sasa watu wanataka
Ndio ule udugu. Sasa umeona hapo eh? Kwa nini watu wengi wamekwenda kwenye udugu hazina?
Hazina
hazina yetu.
Hichi kitu hazina ni kitu ambacho kinaachwa, lakini pia huwezi kukiepuka Amina mchezo.
yetu eh.
Kama ni mimi ni kaka yako au kama mimi nani yako, basi nitabaki kuwa mimi nani yako.
Ndio. Kabisa, haibadiliki.
Mm.
Umenifahamu? Hazina itabaki pale pale.
Pale pale.
Umenifahamu? Hata kama utakuwa utafanya vipi, utajikaza tu, abi DJ Faza simpendi si nini, lakini kwenye moyo
Udugu uko pale pale.
Uko pale pale.
kwenye moyo umo.
Kwenye moyo nimo. Nimo. Jamani, udugu hazina yetu, tuweze tu DJ. Tunavyozungumza kuna watu katika wodi mbalimbali, wazazi wetu, walezi wetu, watoto wetu, dada zetu, basi wakiwa katika hali hiyo ya kutuletea watoto wapya siku ya leo. Tunavyozungumza Januari 5, lakini kwa wale ambao wamezaliwa miaka kadhaa iliyopita, basi pia tupo pamoja na wewe, tupigie simu. Tuma ujumbe mfupi ili uweze kutuambia nani amezaliwa, umemwandalia nini, lakini pia unamtakia nini siku kama ya leo, miaka kadhaa iliyopita. Lakini kwa wale ambao leo hii basi tunawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama wazee wetu. Huyu hapa wa kwanza. Hello.
Asalamu alaikum.
Hello. Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unazungumza na Mama Faa kutoka Kinduni.
Mama Faa kutokea Kinduni, tuambie nani amezaliwa huko.
Nawapongeza wote waliozaliwa tarehe kama ya leo.
Asante sana, tunakushukuru Mama Faa, tusalimie huko.
Asante.
Haya, asante. Simu ya kwanza hii hapa, tuzungumze kwa pamoja. Hello.
Oh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Nyota huwa Nyeusi Taveta.
Haya, haya, kutokea Melineuzi Taveta, tuambie nani amezaliwa huko.
Nampongeza mwanangu kipenzi Huzaini Idi Hassan, anatimiza miaka 2. Namtakia kila laheri, mafanikio mema, awe mtoto mwema kwa jamii yote inayowazunguka.
Asante, mashallah. Nasi wanachapuo tunamtakia kila la kheri mtoto wetu.
Haya, inshallah kwa sote.
Haya, asante. Simu ya pili, tupigie simu tuweze kutuambia. Hello. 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 Haya, huyu amepokea simu lakini amekaa kimya anasikilizia kupitia radio na television. Ukipiga simu hebu kuwa makini na hiyo simu yako. Hello. Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Haloti au unaweza kuniita Mama Launi, niko Fuoni Kibondeni.
Haya, mama lao, karibu kutokea Fuoni. Nani amezaliwa huko?
Amezaliwa mjukuu wangu anaitwa Swafa Mohamed, anatimiza miaka 2 leo.
Asante, umemwandalia nini mjukuu wetu?
Huyo leo tunatoka Kisimia Lamnori Kalokoni
Jamani. Asante, tunakatia kona pale. Ukituona wewe usiulize tunaelekea wapi.
umeona si mbali pale.
Haya, asante sana, shukran. Haya, simu moja ya mwisho ili twende tukasome jumbe zako fupi. Huyu hapa. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Baba J Family na swaiba wake DJ Faza huyu kutoka Morogoro.
Haya, kutokea Morogoro, swaiba wako yupo hapa.
Swahiba.
Swaiba, habari za siku bwana?
Naona DJ Faza siku mbili tatu hatujaonana, amerudi, naona amenauti kweli kweli bwana.
Asante sana bwana Swaiba, karibu.
Dada, leo nawapongeza Bi Rukaiya na ndugu yangu Saidi, siku ya jana wameweza kufunga ndoa. Nawapongeza sana, lakini kubwa zaidi wazidi kumtanguliza Mungu katika mipango yao ya ndoa, na Mungu atakwenda kubariki na kupata watoto walio wema. Upande wa zawadi zao tayari nadhani nishawapatia, nawatakia majukumu mema hapo studio.
Asante sana Mama J Family, tunakushukuru sana.
Asanteni sana, karibuni Morogoro.
Haya, Swaiba, Swaiba.
Swaiba. Sijui namba zangu alizipata wapi, alinipigia. Kaambia mimi sasa hivi niko kidogo mapumziko fulani hivi.
Najipika kwanza. Hapo hatari kweli kweli.
Chapuo.
Tuangalie jumbe fupi ili tuweze kumkaribisha mwanamke jasiri humu ndani.
Aya, nikianza kuangaza ujumbe mfupi naangaza meseji hapa ni Abdillahi anamtakia mdogo wake Shureimu kwa kufikisha miaka 2, anampa hongera sana, asante. Mwingine huyu hapa anasema anampongeza Pongwa Mwevura Pandu kwa kuzaliwa siku kama ya leo by Mr. H kutoka kule Taliban. Asante. Nyingine hii hapa kutokea kule Tabora, hakuniambia ni nani, anampongeza mamake kipenzi Fatma Hussein, anamtakia kila laheri na maisha mema. Mwingine huyu hapa anamtakia Babu Jela Wadole birthday yake kwa kuzaliwa. Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri. Ni Aisha kutokea Machui. Huyu hapa mwingine anasema salama, anampongeza binti yake Koleta Mwinyi, anamtakia maisha marefu yenye heri. Ni Mrs. Mwinyi akiwa kule Morogoro Kilombero. Mwingine huyu hapa Nauthari akiwa kule maeneo ya Mbeya, anawapongeza wote waliozaliwa, anawatakia kila laheri na Mwenyezi Mungu awaongoze. Ya mwisho hii hapa. Haya, asante. Habari zenu studio. Anaitwa Jerry au mzee wa mtaa, anampongeza mwanawe Suheri kwa kuzaliwa leo, anamtakia kila laheri. Nimekamilisha kuangaza meseji za wale ambao wamezaliwa.
Dida, katika hizo message ulizokuwa umezisoma kuna mzee hapo umemtaja. Huyo mzee anaitwa Babu Jela.
Babu Jela.
Na wale ambao wapo chuo cha mafunzo. Lakini jina lake amelibeba jina la Babu Jela. Huyu mzee ndo alikuwa wa kufungua ule mlango, umeruhusiwa wewe kwenda nje. Yeye ndo anakufungulia geti.
Kutolewa manake.
Ni mzee maarufu sana pale maeneo ya Dole. Zinapogeuza zile daladala. Ni mtu mzee amepitia matukio mengi sana.
Ndio.
Yaani anapokea wafungwa na anawafungulia watoke pia.
Namfahamu vizuri. Lakini ilifika wakati na yeye ikabidi afunguliwe akatoka.
Atoke.
Kwa hiyo hata mimi nachukua fursa hiyo kuweza kumpongeza huyo mzee. Namjua vilivyo.
Okay.
Babu Jela.
Amepata umaarufu Babu Jela.
Babu Jela.
Kufuli zote, milango yote ana wewe.
Babu Jela. Mtemi alikuwa wakati huo.
Wakati alikuwa mtemi.
Wazee wa zamani hao.
Lakini shukrani pia Bingaza pamoja na shangazi Dabii kutokea Kiembe Samaki mji mpya. Miongoni mwa mafundi wetu mitambo humu yumo humo ameniambia Dida, na salamu zenu Chapuo, na ili hawa watu ili waridhike wajue kama salamu zao nimezipeleka ndipo
Zimefika
Ndio.
nataka ukawaambie. Kwa hiyo Bingaza pamoja na shangazi Dabii kutokea huko Kiembe Samaki mji mpya, niendeleeni na Chapuo. Sio kila leo tunakuja na mapya.
kabisa kabisa.
Ndio.
DJ Father, tuletee mwanamke jasiri humu ndani.
Haina shida, mwanamke jasiri bwana, tunamleta na mtoto wa nyumbani hapa.
Furaha yangu ni wewe kutoka kwake Baby J, si ndio?
Baby J, furaha yangu ni wewe.
Furaha yangu ni wewe uliyepiga.
Mimi furaha yangu kumuona mheshimiwa hapa. Na leo nina mambo mengi sana. Unajua tumetoka kwenye jamii na watoto sasa hivi wamekaa nyumbani.
Umeona sasa.
Kwa hiyo mheshimiwa, kwanza karibu sana.
Asante sana.
Haya, karibu bibie. Huyu ni mtu muhimu pia kufika kwenye Chapuo na kule ambako tunaelekea. Tunaye kwa yule ambaye wanamuona live kupitia ZBC TV, tunamfahamu vizuri kabisa. Ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, Bisiti Abasi Ali, ambaye tunamuona katika harakati zake, pirika zake za hapa na pale. Ye haridhiki bwana, wala anachukizwa kweli kweli kuona mtoto anataabika, mtoto anadhalilika, mtoto ananyanyasika. Tunaelekea kwenye kufungua shule zetu hivi sasa tunavyozungumza, Januari 13.
Na tunaamini katika tarehe 5.
Kwani si ilikuwa tarehe 5? Nilisikia sikia ka tarehe 5.
Tarehe 10 tunamaliza sherehe za Mapinduzi.
Mpaka tumalize sherehe za Mapinduzi.
Tarehe 13 si tunaenda zetu kuwapeleka watoto shule.
Wakati ule shauri moja mimi naomba ilikuwa kila siku iongezwe siku ya kufungua skuli.
Mbona unasema tarehe 5? Ukweli unapeleka watoto shule wewe? Karibu sana Bisiti, mkurugenzi wetu ambaye tukizungumzia masuala ya jinsia na sisi pia tunaingia kwenye idara yako pia. Tukizungumza watoto tunaingia kwenye idara yako pia. Na sasa tunaelekea kwenye upande wa ufunguzi wa shule zetu. Kwanza, namna ya kumlinda mtoto hasa katika kipindi hiki ambacho tunajua watoto wengi wapo majumbani. Zimefungwa shule, zimefungwa madrasa, tulikuwa tunaona watu wanapishana, watoto ni wengi sana, na wewe ukiwa ni mkurugenzi, namna ya kumlinda mtoto hasa tunatakiwa tufanyeje?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyokwisha nitambulisha, naitwa Siti Abasi Ali, ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Tuseme tu kuwa tunapozungumzia suala la ulinzi wa mtoto, kwanza tutambue kuwa ni ulinzi, jamii yote inatakiwa imlinde mtoto, sio baba na mama tu au labda pengine bibi babu, tunasema ni jamii nzima. Na tunaposema jamii nzima, kuhakikisha kuwa mtoto yule hapatwi na ukatili wa aina yoyote. Na tunapozungumzia suala la ukatili ni kubwa, kwa sababu ukatili kuna wakubaka, wakulawiti, wakupiga, lakini wa utelekezaji ambao mara nyingi huu unafanywa na familia na katili nyingine nyingine. Lakini tunapoangalia ulinzi sasa, tunataka tumuone huyu mtoto sasa yuko salama. Na vipi atakuwa yuko salama? Manake jamii sasa ianze kumshughulikia huyu mtoto kwa kumwangalia na viashiria vyovyote ambavyo vitavunja usalama wake. Na tunaposema hivyo, kwa nini tunasema tunataka mtoto alindwe? Kwa sababu mtoto ni mtoto, anaenda mbali, anaenda skuli, anaenda madrasa, anaenda tuition. Humo mote kuna viashiria mbalimbali vinaweza vikamfika. Lakini sasa mwanajamii anapomwona mtoto anapatwa na ishara yoyote, anatakiwa yeye aripoti. Lakini sio mwanajamii tu, madrasa mwenyewe, mwalimu wa madrasa, tunategemea kwa mwalimu wa madrasa amfundishe, sio amfanyie vitendo sivyo. Tunamtegemea mwalimu wa shule amfundishe na kumwelekeza maadili mema, sio yeye iwe sababu ya kufanya lile jambo. Lakini mwanajamii ambaye amemzunguka, tunategemea kusema kwa mtoto ni anatakiwa kulelewa na familia na jamii kwa ujumla. Sasa mwanajamii na wewe unatakiwa umshughulikie yule mtoto. Kwa hivyo tunapozungumzia swala la ulinzi, tuelewe kuwa ni kubwa na kila mtu ana pati ya kumlinda mtoto huyo. Na ndio maana tunasema hata sisi tuliokuwa watu wazima sio kama tumekuwa watu wazima. Jamii kwa ujumla ilitulinda. Hata Mheshimiwa Samia ambaye ni rais wetu wa Tanzania, Dr. Hussein ambaye ni rais wetu wa Zanzibar, wote hawa walipata ulinzi kwa watu tofauti. Sio baba na mama tu peke yao ndio waliowalinda, lakini watu mbalimbali walitumia nguvu zao kuhakikisha kuwa anakuwa salama na hatimaye anakuwa kiongozi wa nchi. Kwa hivyo tunapozungumzia suala la ulinzi, tujue kwa kila mwanajamii anatakiwa alinde. Lakini sisi kwa bahati nzuri Zanzibar tumekuwa tuna katiba. Tuna katiba yetu ya mwaka 1984 ambayo imetoa ufafanuzi juu ya haki. Na tunaposema suala la haki, tunasema haki kwa ujumla. Kwa mfano, kuna ibara ambayo inasema binadamu wote wazaliwa huru na wote ni sawa. Tunaanza kujijadili binadamu ni nani? Ni mwanamke, ni mwanamume, ni mtoto wa kike, mtoto wa kiume, mtoto mwenye ulemavu na kundi lolote, mzee, yote huyo ni binadamu. Kwa hivyo haki zake sasa huyu mtoto unakuja kuzikuta ndani ya katiba yetu ya Zanzibar.
Okay.
Na kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo tumeridhia, tuna mikataba mbalimbali tumeridhia, ikiwemo mkataba wa haki za watoto CRC, hii convention ya CRC, yani mkataba wa haki za watoto umetoa ufafanuzi kabisa kuwa na sisi kama Tanzania tumeridhia mkataba huu wa kimataifa. Kwa hivyo mule mna haki mbalimbali za watoto, ikiwemo haki ya kucheza, haki ya kushirikishwa kwa mambo yanayomhusu, lakini haki ya kupata elimu, haki ya kupata matibabu, haki ya yani zile haki zote. Sasa jamii yetu imekuwa ina changamoto moja ambayo nimeiona ni kubwa. Kwa mfano sasa hivi shule zimefungwa.
Ndio.
Ndio.
Wanajamii wengi wameanza kupangisha watoto wao. Wawili wako kwa shangazi, watarudi wiki ijayo, watatu wako kwa mjomba, watarudi wiki ijayo. Hatufikirii kuwa tukaenda kwa mjomba, mjomba na watoto wake. Je, watoto wake wana tabia kama za mwanangu au ziko tofauti?
Ndio.
Sasa changamoto tunayoipata mara baada ya kumaliza Fungua shule sasa tunapata kesi nyingi ambazo mtoto labda kalawitiwa na mtoto wa mjomba, unaona, kalawitiwa na mtoto wa shangazi, kwa sababu kampeleka kule pasi na kuangalia yale
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Mazingira.
Mazingira.
mazingira yakoje. Na tuseme ukweli, kila mtu ana ulezi wake.
Ni kweli.
Ulezi ambao unaolea wewe ukiangalia na mimi pengine uko tofauti,
Mm.
Ndio.
lakini mtoto anaweza akarudi kwako akaanza kutumia lugha ambazo sio za heshima,
Tofauti.
Mm.
ukafikiria mbona kipindi chote nimekaa na mwanangu hapa hakuwa na lugha hizi.
Mm.
Kumbe alivyoenda kule ameona mtoto wa mjomba, labda pengine amerudi huko amekuwa na kujibu, unaanza kujiuliza toka lini haya mambo? Kumbe kule anamuona mtoto wa mjomba anajibu. Kwa hivyo na yeye anachukua kule anakuja kupractice
Mm.
Ana kopi.
huku.
Okay.
Sasa ni lazima pia tuwe makini. Mara nyingi wakati mwingine unakuja kuona mtoto unampeleka kwa mjomba akiwa yuko salama, lakini anarudi kwao kwa tena hayuko salama tena.
Mm. Mm.
Na tatizo la mtoto akishakuwa tayari ameharibika, inakuwa na muathiri ya kisaikolojia, lakini na mama na baba ambao mnamshughulikia mtoto wenu totally na nyinyi mnakuwa disqualified. Lakini mbali ya hapo, mtoto huyu kwa kipindi hichi wewe pia unaweza ukapokea wageni ambao wanatoka Dar, pengine wanatoka Pemba, pengine wanatoka mashamba, pengine wako hapa hapa mjini, shule zimefungwa wamekuja kwako.
Mm. Ndiyo.
Ni wana familia. Wageni mara nyingi unaopokea na wana familia.
Mm.
Lakini ukumbuke wanapofika pale unaweza ukalaza na watoto wako.
Ndiyo.
Katika kuwalaza na watoto wako, kila mtu na tabia yake.
Pole.
Ndiyo.
Inawezekana mtoto huyo usiku akanafanywa ukatili na mtoto ambaye umempokea kuja pale kama ni mgeni.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo tunashadidia sana kusema kuwa kipindi hichi ni kipindi cha kuwa wazazi wawe makini na ugeni wanaopokea, lakini wawe makini na watoto ambapo pahali wanawapeleka.
Mm. Okay.
Wanapowapeleka.
Hiyo ni kitu muhimu. Lakini kipindi hichi mara nyingi watoto ambao wako majumbani pia wamekuwa kwa huru zaidi.
Mm.
Mtoto tutamwona anaenda kwenye keram, tutapata kesi kwenye makeramu hayo, watoto wanabakwa, wanapelekwa kwenye michezo, wanaambiwa cheza tu mchezo huu bure, alafu anayechezesha anamharibu mtoto.
Ndiyo. Mm.
Tunazo kesi hizo.
Mm.
Lakini tuna kesi watoto ambao wanatoka nyumbani wakiwa kwa salama, hawasemi kama wanaenda bichi.
Mtihani.
Mm.
Wanaenda bichi, mtoto anazama bichi.
Mm.
Sijui tumeelewana.
Ndiyo.
Lakini kuna watoto wanatoka kimya kimya wanaenda picnic, wazee hawajui, sababu shule zimefungwa, madrasa zimefungwa.
Hawajui. Mm.
Kwa hivyo wanapoenda kule uhalifu unatokezea.
Wako huru.
Kwa hivyo unakuja kuona mtoto anaenda kucheza gololi toka asubuhi mpaka jioni, mama na baba hawana habari. Wao wanachukulia kwa mtoto sasa hivi ndio yuko huru.
Mm.
Tunatakiwa hata kama mtoto yuko huru, lakini huduma na uangalizi wa mtoto ni lazima uwe makini. Tusipowashughulikia watoto wetu, tutakuja kujikuta tunatumia pesa nyingi na tunaipatisha hasara serikali. Kwa sababu serikali inapoona mtoto amefanyiwa ukatili, hatutaweza kukaa kimya. Wizara itachukua hatua, Wizara ya Afya itachukua hatua, Wizara ya Ustawi wa Jamii itachukua hatua, wizara nyingine itachukua hatua kuhakikisha kuwa yule mtoto yuko salama. Kwa hivyo zote zile ni gharama ambazo zitatoka serikalini. Kwa hivyo ni vizuri wanajamii wakatambua kuwa mtoto ana haki zake, lakini mtoto anahitaji kutunzwa, anahitaji kulindwa na vichocheo na ishara zozote ambazo zinaweza zikamtokezea. Na tukubali kutoa ushahidi. Pia imekuwa ni changamoto nyingine kuwa wakati mwingine unaona anayefanya jambo ni mtu wako wa karibu, lakini kwa sababu ni mtu wa karibu, pengine ni mjomba, ni shangazi, pengine ni mama mzazi au baba mzazi, unashindwa kuripoti.
Ndiyo.
Nilipatwa na kesi juzi moja. Huyu baba alikuwa ana mke, ndugu yake mkewe kawahi kumfanyia ukatili wa ubakaji, hawakuripoti. Karudi watoto wa kambo kafanyia ukatili, mama mtu hakuripoti.
Mtihani.
Mm.
Mama mtu sasa kazaa mtoto wake wa kumzaa, kamfanyia ukatili.
Mhm.
Ndio tumeelewana?
Mm.
Lakini wakati tunamuita tunamhoji, anasema kwa sababu mimi familia yangu ilikuwa inaniambia siripoti. Kwa hivyo wa mwanzo katika familia, ndugu yake mama moja baba moja kamfanyiwa ukatili, wanawe wa kambo kawafanyia ukatili, karudi sasa mpaka mwanawe wa kumzaa.
Mm.
Na huyu wa kumzaa pia walikuwa wanaificha mpaka tukasimama sisi. Sasa napata picha kuona kuwa kama wanajamii tutaenda hivi, wahalifu wataendelea kuwepo.
Mm.
Ni lazima tuhakikishe kwa watoto wetu katika kipindi chochote, ni lazima tuwahifadhi. Ni lazima tutoe taarifa kwa kutumia namba ya 116, ambayo namba hii sasa ukipiga simu hakuna mkato wote ambao unakatwa.
Mm.
Mtupe taarifa sisi kama wizara na kama serikali hatutoweza kujua ukatili unaofanyika katika jamii, kwa sababu jamii ni kubwa na ina watu wengi.
Mm.
Lakini tutapata taarifa endapo utatutumilia kwa kutupigia simu ama kuja ofisini kuleta vile viashiria ambavyo vimeviona. Sisi kama wizara hatupendi kuona kwa tukio tayari lishafanyika.
Okay.
Tunapenda ku prevent kabisa. Yaani tunapenda kufanya prevention kabla ya tukio kufanyika. Likifanyika tukio lifanyike tu, lakini sisi ndio maana unaona tunatoa elimu kwa sana, tunatumia vyombo vya habari, tunaenda kwenye community, tunaenda kwenye jamii, tunaenda mashamba, tunaenda mjini, tunaandaa makala, tunatoa. Haya yote ni kuwajulisha wananchi athari za ukatili katika jamii. Mtoto anapofanyiwa ukatili anakuwa nayo. Wengine analipiza kisasi. Kuna wakati mmoja tulipata kesi ya mtoto ambaye alifanyiwa ukatili nyuma, wakati tunamhoji anasema yeye, nyinyi mnaliangalia mimi lakini na mimi mbona nifanywa mtu wangu, mtu huyu hakufanywa lolote. Sijui umeangalia, kumbe yeye amekuwa kama analipiza kisasi na ni mtoto wa shule.
Kisasi.
Kwa hivyo tunatakiwa tuwe makini sana na watoto wetu. Na wanajamii tuna tabia ya kuangalia zaidi watoto wa kike. Na watoto wa kike ndio wanaharibiwa, wanapata ujauzito, wanafanywa hivi, wanafanywa hivi. Lakini tuna kesi za watoto wa kiume kufanywa ukatili. Na kwa kweli hawa watoto wa kiume wanatuumiza vichwa sana. Mwanajamii anafikiria kuwa mtoto yule wa kiume atasababisha uzalishaji kwa baadaye, ataoa lakini atazaa.
Ndio.
Sasa tunapokuwa tayari tumemfanyia ukatili, maanake tunamsababisha mtoto yule asiwe tena ni tegemeo. Kwa hivyo wanajamii tuache tabia ya kuona watoto wetu wa kike ndo wanaofanyiwa ukatili kuliko watoto wa kiume. Tunasahau na tuna nini, lakini kuna ile kuamini. Tuna kesi ambazo imekuwa ni changamoto kubwa na zizi zimeanza kuwa nyingi. Unaweza kawa mtoto wa jirani anakuja kwako, wewe unachukulia kama ni mwanao. Unamlea kama ni mtoto wa jirani, kama ni mwanao. Lakini mtoto yule anawafanyia ukatili watoto wako, wewe huna habari. Ni changamoto ambayo tumeipata. Na hizo zimekuwa ni kesi nyingi. Unajua kuona yanatokeza kama hiyo.
Asante sana.
Kwa hivyo katika jamii mzazi na mlezi anatakiwa asimwamini mtu hata huyu mmoja.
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 Hata kama una biashara, unaenda kufanya biashara mama au baba, basi mtu ambaye unamweka ndani mwako kuwashughulikia watoto wako ni lazima umuamini.
Ndio.
Yaani upitishe uaminifu kwa kweli huyu hato wafanyia. Wakati mwingine dereva anapeleka mtoto shule, anamrudisha, inatokezea. Tulipatwa na kesi moja, mtu ambaye anakiusha watoto kuvuka barabara. Akisha kuvusha watoto barabara, mmoja anamwacha anamharibu.
Mtihani.
Wakati sisi tunategemea yuko barabarani, gari zinasimama ili kupisha watoto. Lakini madereva ambao wanapakia watoto tunawaangaliaje? Unaona? Tunawaangaliaje? Wanachukua watoto, mtoto pengine anakaa Kisauni, anaenda kuchukuliwa Kisauni kule, wanazungusha watoto wote, anabakia yeye mwisho. Ana usalama gani yule mtoto? Kwa hivyo ni lazima wazazi, wakati tunapeleka watoto wetu mashule, kwa mfano sasa hivi shule zinafunguliwa, kuna watoto wa maandalizi, lakini kuna watoto wa msingi, tuangalie unampeleka shule gani? Je, shule iko karibu na kwako? Au unamtoa Bububu unamleta mjini? Au unamtoa Bububu unampeleka kwa mfano unampeleka Kisauni. Bububu na Kisauni kwa hali kwingi.
Mbali.
Kwa hivyo unamtoa saa ngapi? Unaweza kumtoa saa 11 mtoto. Kuna wakati tunaenda kufuatilia kesi pale fulani, nilitoka mapema. Nikamkuta mtoto wa miaka kama 14 wa kike yuko barabarani asubiri basi. Peke yake.
Mkurugenzi, sasa tumekufahamu, unahisi kitu gani kikubwa labda wanachapuo na wanaotizama Chapuo wakichukue katika mwaka 2026 kuhusiana na swala hili la watoto?
Asante sana. Mimi kitu cha mwanzo ninachowashauri wananchi wetu kuwa wakati tunawaanzisha masomo watoto wetu wa maandalizi na wale watoto wa darasa la kwanza, tuwe makini sana na kuangalia shule ambazo ziko karibu na wenyewe ni familia. Lakini jengine kama iko mbali, uangalie usafiri wake wa kwenda na kurudi ukoje, atakuwa na usalama wa aina gani. Lakini uangalie, je, hiyo shule ndo ambayo unampeleka hakuna kesi yoyote ambayo imeripotiwa ya ukatili? Kwa sababu wakati mwingine inawezekana hapo pana historia ya mwalimu kufanya ukatili na bado yupo hapo hapo. Nadhani hivyo ni vitu vya msingi.
Ndiyo.
Lakini kitu chengine ambacho cha msingi kwa wale ambao wanaendelea na hiyo shule, tuendelee kuwalinda watoto wetu, kuangalia nyenendo zao, tuition inaenda vipi, madrasa inaenda vipi, wakienda shule anaenda vipi, wana usalama wa aina gani. Lakini wajaribu kuzungumza na watoto wao, maana sisi Wazanzibari tumekuwa tuna changamoto hiyo. Kukaa na mwanao kumweleza ukweli, unaona kama ni aibu, kama ni haya, kitu ambacho kinatuathiri sisi. Baada ya kutokezea tatizo, namuuliza mama au na baba, je, mliwahi kukaa na mtoto wenu labda toka kuwa mkubwa ukazungumza naye, labda mtoto wa kike, mtoto wa kiume? Anakwambia sijawahi. Na anaona tabu mpaka dakika za mwisho, yani mtoto tayari kisharibika ndo anaanza kukaa naye.
Ndiyo.
Asante Bi Siti, sisi tunashukuru sana na umezungumza vitu muhimu na vitu vikubwa, na kwa sababu vile ambavyo unazungumza hasa katika kupeleka watoto wetu katika kipindi hiki cha Disemba ambacho tumetoka nacho, ni kweli ni mtihani, na sasa hivi watu wamekuwa wakiwasukumiza tu wengine kwenye magari, mshushe kwa Bikazija, washushe sijui wapi, hiyo inakuwa ni mtihani zaidi, ukiacha kwamba kuwaangalia kule, lakini hata ule kuwasafirisha pia inakuwa ni mtihani, mpaka makondakta na madereva wengine pia wanalalamika, wale wa binadamu, sasa utanipaje hawa watoto? Kwa hiyo tutakualika pia siku nyingine, maana muda wetu leo ni mdogo, lakini umetupa somo kubwa kwamba mbali ya kwamba tunawapeleka kwa wajomba zao, nawapeleka watoto wangu kwa DJ Father, lazima kule pia niwe naangalia na niwe na dadisi, jamani, vipi huko mnalala na nani? Mnacheza na nani?
Kabisa.
Lazima wajue.
Na muda umekwenda, na mimi nilikuwa nataka nijue, tupo katika kipengele cha mwanamke jasiri, maana usubutu aliokuwa nao na ushupavu aliokuwa nao, alifikaje fikaje hapo? Inawezekana kuna watu wana vipaji vikubwa, wana uwezo mkubwa, lakini wanaogopa kuweza kufika hapo ambapo ulipofika wewe mpaka ukawa mkurugenzi.
Kabisa kabisa.
Kwa uchache tu
Asante sana. Ninadhani kitu kimoja ambacho kilinisukuma niseme ukweli, nilikuwa na wakati niko mdogo nilikuwa kuna vitu vilikuwa vinanizonga. Nilikuwa ndugu zangu wa kiume, bahati nzuri na ndugu wawili wa kiume. Nilikuwa naona ikifika time wao wanakula na kulala. Na kusubiri siku tatu ndipo kwenda kumwaga taka. Zamani ilikuwa tunaenda kumwaga taka.
Ndiyo.
Sasa wao wanapokuwa siku tatu ndo lile polo limejaa taka, wanaenda kumwaga taka. Lakini mimi kazi zangu zilikuwa za siku zote, kufyagia, kuosha vyombo, kupika. Kwa hiyo muda wa kusoma unakuwa huna. Hasa wenzio wanaweza kuja na marks nzuri, kumbe wewe ime nini hiyo. Kwa hiyo nilikuwa najifunza na nilikuwa nazungumza sana na familia. Mbona naona kama sisi tunafanya kazi kubwa kuliko hawa? Lakini sababu yao wanasema wewe utakuwa utolewa, sijui utafanya kitu gani, utafanya kitu gani. Lakini nashukuru sana, baada ya kwenda chuo, kurudi chuo nikajiunga na jumuiya ya wanasheria wanawake za fedha.
Ndiyo.
Kwenda pale nikaja nikaisoma ile jenda ilivyo. Kuiona nikaja kaona kumbe hizi ndo zile athari ambazo zilikuwa zinanitokezea. Kwa hivyo kuanzia hapo sasa mimi nikaanza kuingia huko. Na familia ilikuwa hainielewi. Wakati tunashughulikia masuala ya ukatili, baadhi ya majirani walikuwa wanakuja nyumbani wanaambia, mama, huyu mwanao ameanza kuingia kwenye dini zilizokuwa sizo, amekuwa anafuatilia masuala ya wanawake kwa sababu haki za wanawake tayari zishakuwa kwenye Qurani, za wanaume zishakuwa kwenye Qurani, kwa hivyo kama tunaenda kinyume na Qurani. Yani ilikuwa ni vitu na familia ilikuwa inaamini, kwa sababu kuzungumza mwanamke mbele za watu ilikuwa ni aibu kipindi cha nyuma na nini.
Kweli.
Kabisa.
Kubwa.
Kwa hivyo lile lilikuwa linaendelea kunisukuma kusema kuwa hivi vinafanyika sivyo na ni lazima tubadilishe. Tunashukuru sana sasa hivi wanajamii wameweza kubadilika kwa kiasi kikubwa.
Sawa sawa. Kabisa.
Zamani ilikuwa wanawake kwenda kusimama kunadi sera, labda kugombea uwakilishi, ubunge,
kuongea.
Ni ngumu
Ilikuwa ni ngumu.
udiwani ni shida. Lakini tumeenda kuambia kuwa hii ni jumla ya haki yako. Katika katiba haki ya kugombea ni ya kila mtu.
kabisa.
Ukisha kuwa una sifa za kugombea, unaweza kugombea huko kwenye chama ambacho kinaeleweka, una haki ya kugombea. Sasa hivi wanawake tumeona wanaingia kwa wingi, na ikifika kampeni wanawake ambao wanagombea tunaona tunakuwa nao karibu kwa lengo la kuwashika mkono, kuweza kuamini kuwa wao wana uwezo wa kuwa viongozi wa baadaye.
Asante.
Asante sana mkurugenzi, sisi tunakushukuru na tutakualika siku nyingine.
Asante.
Na tumwalike kweli, kwa sababu hata na
Tuna mengi.
Una mambo mengi.
mimi pia nilikuwa nalo, lakini naona muda hatuna.
Muda hauruhusu.
Tukushukuru mkurugenzi. Ana mambo mengi, watoto wanatupwa tupwa huko.
Tuagane naye ili tuweze kukamilisha kipindi. Tuweze.
Mimi ni Hadija Hassan TIDA, mama yake Hassan. Hadi kesho Mungu akipenda tutakutana kwenye Chapuo, lakini tumezungumza mengi. We kaka ambaye upo kwenye nyumba ya familia, chonde chonde, taratibu taratibu, usijimilikishe hata tofali hujanunua. Kwa heri.
Mi naitwa Shahamadi, tukutane kesho panapo majaliwa. Kwa wenye television watatuona, lakini kwenye redio watatusikia, lakini kwa wenye ving'amuzi vya Baiti tukutane leo saa 8 ndani ya Baiti Swahili.
Mkurugenzi, mimi naitwa DJ Faza. Hakuna mkate mgumu mbele ya supu na kimaji mjini bila mtu. Ndio mimi. Karibu tena.
Asante sana, nashukuru sana.
Jamani, asante, tunawashukuru sana. Tunaondoka na mkurugenzi wetu hapa wa idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto.
Na nina zawadi yake.
Kuna zawadi umemwandalia?
Mwandike zawadi kidogo, kajumbe katamu hivi.
Asante. Mimi niwashukuru sana. Mimi naitwa Amina Mchezo. Kesho na usiku tutakutana hapa muda na wakati kama wa leo wa Chapuo. Tuwatakie mchana mwema.